Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, kuna tukio usiku wa kuamkia leo lilitokea, na hii bwana inasemekana kwamba mama mzazi wa ndugu yake Diamond Platnumz, hapo nafahamu kabisa huyu ni Vice President wa WCB, lakini pia vile vile ni official DJ wa Diamond Platnumz, anafahamika kwa jina la Romy Jons au RJ the DJ, ambapo RJ bwana ana mama yake umeona, na Diamond pia ana mama yake. So ni kwamba hawa ni mtu na mama, yani hapa ni mtu na mdogo wake. Kuzungumzia mama Dangote na mama yake RJ ni mtu na mdogo wake. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba mama wa RJ alikuwa anaolewa na Diamond pia alitokea katika sherehe hiyo, na kuna maneno ambayo Diamond ameyazungumza katika usiku wa sherehe hiyo ambapo yamemake headline leo hii huko mitandaoni, na watu wengi sana wamekuwa wakiyazungumzia kuhusiana na maneno ambayo Diamond amezungumza. Na maneno haya Diamond amezungumza kipindi kile cha kwenda kutoa zawadi, kipindi cha kwenda kumtunza mama mzazi wa RJ. Hapo ndipo Diamond akazungumza maneno haya ambapo watu wengi sana wamezungumza, watu wengi sana wametoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kimehappen usiku wa kuamkia leo katika hiyo ndoa ya mama mzazi wa Romy Jons. Maona bwana, hebu msikilize hapa Diamond mwenyewe alivyokuwa anazungumza.
Nchi maana tumevunjia heshima sana. Sisi tumemwekea fedha kwenye nchi maana tumevunjia heshima sana, sababu hatuwezi kulipa thamani yake kwa kupitia sana. Umetuzaa kwa wengine, umetulea mpaka leo tumefikia hapa, na ndio maana tunaona tuko hapa muda huu. Sasa kwa heshima kubwa ya jambo hilo, nimekuwa ni mwoga sana mimi na wenzangu hapa kufanya jambo lote, tukasema kwamba sisi tutakutana nyinyi familia kesho. Sisi tumemwekea fedha kwenye nchi, maana tumevunjia heshima sana. Sisi tumemwekea fedha kwenye nchi, maana tumevunjia heshima sana, sababu hatuwezi kulipa thamani yake kwa kupitia sana. Umetuzaa kwa wengine, umetulea mpaka leo tumefikia hapa, na ndio maana tunaona tuko hapa muda huu. Sasa kwa heshima kubwa ya jambo hilo, nimekuwa ni mwoga sana mimi na wenzangu hapa kufanya jambo lote, tukasema kwamba sisi tutakutana nyinyi familia kesho. Tukasema sisi kesho wenyewe tutakuwa na mama yetu kifamilia. Of course mnatujuaga tunaga dogo. Lakini sasa thamani ya mama yetu ni kubwa sana, sababu ni mama yetu najua. Na kwangu mimi kutoka mama yangu anakuja yeye. Bwana. Kwa kule katika shughuli shughuli za watu wengine tuweze kufanya mbwembwe. Lakini hapa ile jambo la familia lazima liwe jambo kubwa kweli kweli. Basi inshallah nafikiri kesho mtazipata habari zetu mitandaoni. Lakini
Mambo ya kesho mama yachelewa kwa madale.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mama yetu kipenzi, ya mama yangu kipenzi, mimi niwashukuru wote kwa kufika, kwa sababu bila nyinyi kufika hapa sidhani kama hii sherehe ingefanyika, si ndio?
Kesho madale niko kule, niko kule, niko live.
Niwashukuru. Kingine pia,
Za watu ndugu yangu, mimi keshia tu hapa.
mama.
Na hesabu hapa.
Sisi tunamwekea.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na ni kwamba Diamond bwana, hapo kama ulikuwa usikii vizuri kutokana na live ambayo ilikuwa inarekodiwa kidogo, kulikuwa kuna kelele za hapa na pale, lakini kitu ambacho Diamond amezungumza ni kwamba mama yake Romy Jons ni kama mama yake mzazi, yani ni mtu na mdogo wake kwa upande wa mama zao. So na yeye pia na Romy Jons wameishi vizuri kwa muda mrefu, wameshirikiana mambo mengi mpaka pale walipofika. Kwa hiyo issue ambayo ilikuwa inatokea ni kwamba Diamond alitakiwa atoe zawadi. Kulikuwa kuna sahani pale ya kutoa zawadi, watu wengi sana walikuwa wanatoa hela na nini. Sasa upande wa Diamond Platnumz yeye akasema kwamba yeye kutoa fedha pale katika ile sahani ni kitu ambacho kama vile kingeonekana kwa upande wake yeye ameona kama vile atakuwa anamkosea heshima mama mzazi, mamake mdogo, yani kwamba atakuwa anamkosea heshima. Kwa hiyo yeye alichokisema ni kwamba hawezi akatoa chochote pale, ila kesho yake watakaa kifamilia na atajua jinsi gani ambavyo yeye atatoa zawadi kwenda kwa mamake mdogo au mamake mkubwa ambaye ndo mamake Romy Jons ambaye jana ameolewa. Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho Diamond amekizungumza, na amesema kwamba zawadi ambayo atampatia watu wataijua tu kupitia mitandao ya kijamii, yani huko mitandaoni watu watapata habari kwamba Diamond amemzawadia nini mama mzazi wa Romy Jons. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zime make headline huko mitandaoni na watu wengi sana wameizungumzia hii issue. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mama yake Romy Jons amefunga ndoa, Diamond Platnumz ametoa nasaha zake. Unaona? Okay, katika comment section huku wadau wamekuja ameandika kwamba bwana, ukiwa na pesa jamani, unatoa nasaha hadi kwa mama yako. Watu hao. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kwanza kabisa amekosa adabu, mzazi wako anaolewa, wewe utoe nasaha inakuwaje? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ukiwa na pesa unatoa nasaha mpaka kwa mzazi na unaweza ukamwambia hivi vitu vinatesa, wewe hujui tu na wewe hujui tu na akanyamaza. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba yani watoto wanamuhusia mama yao inakuwaje? Ameuliza hivyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba alafu hii sherehe ilifanyika Mburahati. Ni kitu cha ajabu sana, kwa nini wameenda kufanyia sehemu kama hiyo? Huyo ameuliza hivyo kwa sababu anadai kwamba hii sherehe bwana ilifanyika Mburahati na unajua kwamba Mburahati kidogo ni Uswahilini. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Mungu atupe mwisho mwema. Hivi inakuwaga hivi, hakunaga umri wa mwisho wa kuolewa? Ameuliza hivyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, du, wananchi wanafunga ndoa. Amesema kwamba du, watu wanafunga ndoa mapema, sitaki mwanangu aje ashike shela langu. Ameandika hivyo, amesema kwamba yeye atafunga. Okay, huyu ni mtu mwingine amesema kwamba yeye bora aolewe mapema, hataki mwanae aje ashike shela. Okay, kwa ndugu anasema bwana, maisha haya wazazi wanafunga ndoa, watoto wanatoa nasaha. Haya bwana, tunasubiri Nasibu na yeye pia aoe, tuone kama mama pia atatoa nasaha zake. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine anasema kwamba huyo ni mdogo wake mama Dangote au ni dada yake, ameuliza hivyo. Kwa mdogo anasema bwana, mtoa nasaha hajaoa, inakuwaje anatoa nasaha kwenye ndoa? Ameuliza hivyo pia. Inadai kwamba ile ni ndoa ya mamake mdogo na Diamond Platnumz, alafu Diamond ameenda kutoa nasaha, ukizingatia kwamba ye mwenyewe Diamond hajaoa. Unaona bwana. Haya, huyu hapa anaitwa Lucy 125912 amesema kwamba dunia inaelekea mwisho, watoto wanatoa nasaha kwenye ndoa za wazazi wao. Kuna mtu anasema bwana, huu sio mwisho wa dunia kweli, mama anaolewa, mtoto atoe nasaha, nyie inatisha. Sema mmejizima data wapenzi wa Insta, wameandika hivyo. So hii issue ya Diamond kutoa nasaha kwenye ndoa ya mamake mdogo, watu wengi sana wameona kama vile ni kitu cha ajabu na watu wengi sana hawajaelewa, yani kidogo kama vile hawajapenda kwa namna moja au nyingine. So inavyoonekana labda kwa utamaduni labda haujakaa hivyo, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.